Hapo tu labda lugha ilikuwa shida ni lugha tu. Lakini kama nilivyosema mwalimu alikuwa ashamaliza kila kitu. Ni kwamba lazima tujiandae vizuri. Tunawajua Uganda ni wanakuwa na timu nzuri na ule ushindani wa kuwa majirani ndo mara zote tunakuwa ni kitu kikubwa ambacho kinatupa kuifanya ile mechi na kuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo tuko nyumbani na tunawajua Uganda na Uganda wanakuja kwetu wanajua Tanzania ni nani. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani. Itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni battle to battle. Kwetu sisi tunaamini tuko nyumbani na tutatumia uwanja wetu wa nyumbani kama wenyeji kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana tunapata ushindi. Kwa wachezaji kama tulivyosema tunawajua Uganda na Uganda wanatujua vizuri sisi. Kwa hiyo michezo yetu ya mwanzo ya awali ambayo tulicheza dhidi ya Somalia ni kwamba ilikuwa ni michezo ambayo tulikuwa tumetoka likizo na tuliweza kurejea, na ndio maana hata unakuta watu wengi waliamini ni zile mechi mbili zingekuwa ni mechi rahisi zaidi kwetu, lakini zilikuwa ni mechi ngumu kulingana na watu ambao tulikuwa tumetoka likizo tumerejea. Kwa hiyo pre-season tulikuwa hatujapata. Kwa hiyo ilikuwa mwalimu lazima achanganye mambo mawili kwa wakati mmoja na muda ulikuwa sio rafiki kwa mwalimu. Kwa hiyo saizi tayari tusharudi kwenye vilabu vyetu, tukapata pre-season nzuri kwenye vilabu vyetu na tumeshaanza kucheza games. Nadhani kila timu kwenye ligi tushacheza mechi mbili mbili. Kwa hiyo namna gani tayari miili yetu iko fit kwa ajili ya kupambana, na tunaamini Uganda timu nzuri, lakini kwa the way now tulivyo nadhani itakuwa ni battle kubwa na tuna kila sababu ya kushinda, kwa sababu malengo ya Watanzania, malengo ya wachezaji kuhakikisha tunapata matokeo chanya na tunahakikisha tunavuka kwenye raundi kwenda chani, kwa sababu tulishaonja utamu wa chani na tuna kama wachezaji tumeona faida ya kwenda kushiriki chani. Kwa hiyo saizi tuna kila sababu ya kurudi tena, na ili turudi tena lazima tuhakikishe tunapata matokeo chanya na tunashinda mchezo wetu.
Aisha.
Vile ambavyo mwalimu amekuwa akitufundisha na nini namna ambavyo anataka tufanye kwenye mchezo wetu, tumekuwa tukijitolea kwa namna yote ile kuhakikisha tunafanya kile ambacho mwalimu anataka. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunaomba Watanzania, tunaomba wadau wa michezo waweze kutusupport na kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa kuhakikisha wanatupa support ya kutosha na wanashangilia ili kuhakikisha tunafanya kile inawezekana kwa ajili ya kupata ushindi. Yeah.
Naam, kama kuna swali kwa captain.
Naitwa Tadei Cosmas. Aishi amekwenda kukutana na Uganda kesho. Sisi wote kama